Wilaya ya Kiteto ni miongoni mwa wilaya tano zilizopo katika mkoa wa Manyara yenye wakazi zaidi ya 352,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Wenyeji wa hapa wengi wao ni jamii ya wafugaji, ambapo wanasema miongoni mwa changamoto kubwa ama kero kubwa ambayo wamekuwa wakikumbana nayo kwa muda mrefu hivi sasa ni changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama. Leo kupitia mradi wa maji wa Bwagamoyo Kibaya uliopo hapa katika kijiji cha Bwagamoyo wilaya ya Kiteto mkoani Manyara unaotekelezwa na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, zaidi ya wananchi 2000 wananufaika na huduma ya maji safi na salama. Na hapa wanaeleza furaha yao mara baada ya kuanza kunufaika na huduma hii ya maji safi na salama.
Jina langu naitwa Luishie Loriku Mole. Kwa kweli mimi nashukuru, natoa pongezi kwa dhati sana kwa idara ya maji aliyotuletea huduma hii, kwa sababu tumeteseka sana kwa muda mrefu sana, watu wa Kiteto, Kivaya Kiteto, kutokuwa na maji mazuri. Hapa hospitali yetu ambayo yapandisha, ukikuta wagonjwa wengi sana ambao inaletwa hospitali hiyo, ni kwamba inatumia maji ambayo si salama, maji ambayo ya makorongo, ambayo utakuta vinyesi vingine anaifia kule korongo, utakuta watu wengine wanaifia kule korongoni, mafi nini, matakataka aina mbalimbali. Kwa hiyo maji ya korongoni sio salama. Kwa hiyo mimi natoa pongezi sana za dhati sana kwa idara ya maji hii na chama na serikali kutuletea huduma hii.
Mradi huu umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024 Godfrey Mzava, na akaweza kutoa maelekezo kwa RUWASA kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama inawafikia wananchi wengi zaidi.
Skimu ya maji Bwagamoyo imeongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka wastani wa asilimia 60.4 mpaka 72.53. Pia kuongezea wakazi zaidi ya 2960 muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji. Gharama za skimu. Skimu ya maji Bwagamoyo imegharimu jumla ya shilingi milioni 422 na 34,447 na senti 30 mpaka kukamilika.
Tumepata pia hisia za wananchi wanaotoka Magubike pamoja na Esokutu, mtanisamehe kidogo labda maana majina mengine haya ya Kibantu haya. Walikuwa wanaleta hisia mbele ya Mwenge wa Uhuru ya kwamba hawapati huduma ya maji, kama ambavyo umeona pale tuliwaita tukazungumza nao. Na kule Esokutu ndo ambako kuna chanzo cha maji kwenye hilo tanki lingine, wenyewe wanaita tanki. Sasa tumekubaliana hapa na meneja mkoa na wa wilaya wa RUWASA, wale wa kule chini Esokutu kesho kutwa watakuwa wameshawekewa kichotea maji na wataanza kupata huduma ya maji. Lakini wa huku Magubike tumepeana kipindi cha wiki moja kwa maana ya siku 7, na wenyewe watapelekewa mabomba na wenyewe wataanza kupata huduma ya maji. Mwenge wa Uhuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.